Haya, mimi nataka kusema hivi. Mimi kitu yenye Eric Omondi amesema, mimi naiunga mkono mara ngapi? 100%. Kwa sababu gani naunga mkono? Saa hii tukiangalia hii Kenya yetu, mtu mwenye alituletea shida ni mtu mmoja. Yeye ndiye alitoka na hizi vitu kule nje. Alikuwa Raila Amolo Odinga. Akakuja na county, sijui senate, sijui tulikuwa na kanjo ikakuwa MCA. Hizo vitu kuletwa ikakuwa governor, senate, cabinet, PS au ma CS. Sasa mimi nataka kusema hivi, hata vile Eric Omondi alisema akiwa president, hata majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mtoto wangu akuwe president. Mimi kitu ya kwanza nafaa aende apitie zile faili zote, wale ma CS, ma MP, ma MCA, ma PS apitie na kazi yao na mshahara walikuwa wanapata na ile mali yenye wako nayo, na angalie president alikuwa anapata mshahara gani na hii mali yote amepata ni pesa ngapi. Akuwa wa kwanza kunyongwa. Hakuna kitu ya life sentence, yeye anaenda tu kunyongwa. Sasa Eric Omondi si ati ameongea ni ujinga. Unajua unaweza ona ni comedy. Huyu jamaa kitu yenye amenifurahisha naye ni moja. Unaona tuko na CS wanalipwa mshahara, lakini ukiangalia kazi yenye hao watu wanafanya hauoni. Sasa niambie kazi kama ya Mudavadi anafanya ni nini anafanya kama si gavana wa Nairobi? Angalia mtu kama nani, mtu kama Aden Duale SHA anafanya, amesomea hiyo kazi. Angalia mtu kama Karen Nyamu, senator, yeye ni kuingia kwa Senate na anaanza kujirekodi akiwa live TikTok, ana tap tap na mshahara inaingia. Kuna mwingine anajiita nani? Kuna mbunge mwingine kazi yake amechukua mabloka wengi ameweka mitandao. Ikifika siku anasema wabunge wenye wamefanya maendeleo, anaweka wa kwanza. Sasa hizi vitu MCA inafaa ipunguzwe. Vile Eric Omondi amesema, hii cabinet secretary ya CS wanafaa wapunguze, wakuwa watu wanane, na tena hao watu wapigiwe kura na wananchi, waende wasimame wapigiwe kura. Kama ni PS wapunguzwe, wapigiwe kura. Juu saa hii mtu anaingia anawekwa kama PS ama CS na afanyi kazi. Kazi yake ni kutetea ile serikali yenye imemchagua, imesahau mwananchi. Juzi angalia kama mtu kama Mudavadi anasimama tu kwa media vizuri na anasema vizuri ati wale wasichana wenye wako nje sasa hivi vita zikiendelea hivyo ati ni karibu 500,000 ati wajigharamie pesa yao wajirudisha hapa Kenya. Kazi yake ni gani? Kuna huyu mtu anajiita Mutua, kazi yake ni gani? Hao watu ndio inafaa wafutwe kazi waende ama wapunguzwe. Ule president mwenye anakuja. Nimeona pia nani Matiang'i amesema akiingia president ati CS na PS atapunguza nini yao mshahara wao kutoka sijui 100% ikuje atapunguza mpaka ifike 80%. Wakuwa wanapata 20%. Which means Eric Omondi kitu anaongea kitu ina make sense, lakini mjinga atasema huyu jamaa ni comedian. Kitu yenye Traore alifanya vile aliingia hivi, ma PS wote mshahara wao ilipunguza mpaka 50%. Kama ulikuwa unapata 1 million ama 700 million, 7 million 700,000 inapunguzwa mpaka 200. Ndio wananchi wapate pia mahitaji. Lakini mtu anachaguliwa leo, mshahara imeshutiwa. Mwenye anashuti mshahara ni president. Na huyo president mwenyewe anashuti hiyo mshahara, ajui mwananchi atakula nini. Na huyo mwananchi ndiye anatoka akienda kutafuta. Sasa mimi nasema hivi pia mimi, Eric Omondi, Mimi nakusupport. Wewe si Linda Mwananchi, wewe ni one term. Wewe ni sisi kwa sisi. Hata ukikuwa president, kama uko sure utakuwa president tuseme siku zijazo, hizi vitu ndio zinafaa uangalie. Lakini mtu anaongeanga ukweli kama hii ndio aweza akapatiwa. Aweza akapatiwa, yeye anapinga aje serikali? Anapinga aje? Sasa mimi nasema hivi, kweli ni ukweli, tuseme ukweli. Mbona mnaandika watu ma CS wengi, PS wengi, sijui mna replace mishahara ndio hizo mnaongeza, wananchi wanaendelea kuteseka, na wewe mwenyewe unasema unafanya kazi, tunaenda Singapore. Hao watu wenye unapatia mshahara wanakaa tu kwa ofisi, hakuna kitu yenye wanafanya. Unajua mtu ukipatiwa kazi unapatiwa kazi na ile majukumu yenye unajua unaweza fanya. Ukiangalia mtu kama nani? Huyu CS wa nini Interior huyu. Ukimuuliza vizuri, wewe ulipatiwa CS ya Interior, kazi gani unaifanya? Bado kila siku ni complain. Ni kazi gani? Watu kama hao sasa president mwenye anaingia akiingia, hao ni wa kunyongwa nyongwanga tu akiendanga. Hata hakuna kitu ya kushika, kwanza kusumbuana nao ni kunyonga tu. Ukinyonga unanyonga president kwanza ndio unaanza na yeye. Juu sasa hakuna kazi nyingine yenye unaweza niambia wewe umekosa kazi. Mtu anachukulia mtu mwenye ako na mali na bado ndiye anapatiwa kazi. Na hiyo kazi atendi, yeye kazi yake ni kuimba tu ati Ruto tena bila break. Nimeona mwingine amekuwa hapa Mombasa. Amekuwa CS sijui wa nini. Wa madini. Ndio huyo. Wanaimba William Samoei Ruto usiku na mchana. Wana broke hizi manini. Hizi mashamba zenye ziko na gold. Wao ndio wanazichukua. Halafu mnaniambia ati hiyo CS, mtu mwenye mtu CS mnamlipa mshahara na ajui majukumu, ajui kazi yake. Ukisema wanakuambia ati wewe unapinga kila kitu, sijui mara nini. Mimi sipingi kila kitu. Counties, hizi counties zinafaa hata zipunguzwe. Hizi counties zimekuwa mingi, tumekuwa na magavana wengi, wengine wanafanya kazi, wengine hawafanyi kazi. Wengine wanafuata serikali ndio kwa sababu hawafanyi kazi. Kama hapa Nairobi, mwingine anafuata serikali na saa hiyo wanabomoa, yeye ndiye anaharibiwa. Hii Nairobi tutasema hivi, kama nina hapa ni Nairobi, itakuwa tu na mbunge na MCA. Hata senator hatutaki. Juu senator na governor hao watu wawili wametufeli hapa Nairobi. Hakuna kitu wanafanya. Kazi yao ni kutuimbia huko nje ati linda linda linda. Linda linda linda. Hiyo ndio kazi yenye wanafanya. Hii vitu ya senate itoke kwanza. Kwanza senate ivunjwe, governor ivunjwe, tubaki hata na bunge, wabunge peke yake na MCA. Hapo ndio Eric alikosa. Tuvunje governor na senate zitoke. Tubaki tu na MP na MCA. Hao maminista wote wavunjwe. Hakuna kazi yenye wanafanya. Tubaki tu na speaker peke yake kwa parliament. Hiyo ndio kitu naweza sema tu. So mimi na support Eric Omondi 100%. Asante.